Nataka tuone ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukapakua vitabu mtandaoni bure kabisa. Siku za nyuma nimewahi kushirikisha eneo mojawapo ambapo unaweza ukatafuta vitabu mtandaoni, lakini leo kuna eneo jingine pia ningependa kushirikisha na kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukalitumia hili eneo katika kupakua vitabu mtandaoni. Sasa tunafanyaje? Tufanye hivi, ingia kwenye simu yako, nenda moja kwa moja mpaka eneo la kutafuta, andika Z Library kama nilivyoandika hapo juu. Sasa baada ya kutafuta itakuja hivi hapa, utabonyeza hapo hiyo. Sasa hapa chini ndo utaona kwamba inakuletea kuna books, kuna articles, kuna sign up. Sisi tuko interested zaidi na books, kwa hiyo nabonyeza hapo kwenye books. Sasa hapa kwenye books kuna sehemu ya kusearch, andika jina la kitabu au mwandishi, jina la mwandishi wa kitabu, au kama una ISBN unaweza kuandika. Mfano hapa labda tuseme kwamba nahitaji kitabu cha Jack Welch. Jack Welch natafuta na kitabu au ISBN. Tayari kuna 500 plus, kuna vitabu 500 na zaidi vinavyohusiana na Jack Welch. Sasa kitabu cha kwanza cha Jack Straight from the Gut, mimi niko interested zaidi na hicho kitabu cha pili kinachoitwa Winning, ambacho kinazungumzia mbinu za biashara. Kwa hiyo nabonyeza hicho hicho kwa sababu ndicho ninachohitaji. Hapo chini hapa kwenye sehemu ya kudownload, anakuonyesha page ngapi, anakuonyesha ISBN ya kitabu na kila kitu, na yani kina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo hapa naona kwamba hiki kitabu ni PDF, unaweza kukidownload nikakipakua katika mfumo wa PDF. Vitabu vingine unaweza kukuta vipo katika mfumo wa EPUB, au wewe kuna mfumo wako unaoweza kuwa na upendelea. Hiki kipo PDF, lakini wewe unaweza kuwa unapendelea kusoma kwenye EPUB au mfumo mwingine. Kinaweza kawa kwenye EPUB au unakipendelea kukisoma kwenye mfumo mwingine. Ukibonyeza mbele kabisa, mara nyingi huwa kuna formats mbalimbali, unaweza ukakiconvert. Sasa hiki hapa ananiambia no other formats found, lakini kwa vitabu vingine utakuta kwamba una uwezo wa kukibadili. Unaweza ukakidownload kipo kwenye PDF ukakidownload kwenye EPUB, kipo kwenye EPUB ukakidownload kwenye PDF au mfumo mwingineo ambao wewe unapendeza. Sasa cha kufanya utabonyeza kale kamshale, haka kamshale hapa kako mbele kabisa kwenye hii blue hii, kamshale kameangalia chini. Ukikabonyeza hapo kwenye aina nyingine za vitabu unakuta nakuletea formats nyingine. Kwa hiyo unaweza ukabadili kitabu chako kwenda EPUB kwenda wapi. Utabonyeza pale utakipakua katika ule mfumo, lakini kwa kukibadili kutoka mfumo mmoja kwenda nyingine utahitaji kuwa umekuwa member, na kuwa member haihitaji kulipia gharama yoyote, ni kujisajili kwa kuweka email yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hapa mimi nitakidownload katika mfumo wa PDF na mambo yote yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo ndio hivyo sana. Ningeenda kwenye kitabu gani ambacho unakuja kuwa huku kwanza. Hii app au hii website naipenda kulinganisha na website nyingine ambazo zinatumika kupakua vitabu kwa sababu haina mbwembwe nyingi sana, hamna matangazo, hamna nini. Kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda kukuta mara kuna matangazo, ukifika tu sehemu ya kudownload sehemu na kupeleka sijui.
Naona kuwa ni moja kwa moja sehemu ya hivyo mbele. Hi, kila la heri.